Mfanyabiashara kijana anayekuja juu kwa kasi almaarufu kwa jina la Mkali Wao. Hapa ni nyumbani kwake akiwa amepumzika katika sehemu ya maegesho ya magari, na hivi ndivyo tunavyoanza naye mahojiano ya ana kwa ana. Bwana Mkali Wao, habari za asubuhi,
Salama tu,
mambo anasemaje?
mambo safi tu.
Nakuona ni mwenye furaha kabisa, sijui siri ya mafanikio ni nini?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tu, kila siku napoamka nakuwa mzima. Kikubwa ni afya, ukiwa mzima ni jambo la heri.
Ni kweli kabisa, Mungu ashukuriwe. Leo tena kwa mara nyingine Tanzania Mpya Online TV imekutembelea nyumbani kwako kabisa ili kujua maendeleo yako na kujua harakati zako za kimaisha zinaendelea vipi. Hebu tuambie, watu wamekuzoea kwamba wewe ni mfanyabiashara kijana unakuja kwa kasi hasa katika nyanja ya maduka. Una maduka mbalimbali katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Vipi kwanza maendeleo ya biashara zako?
Mimi namshukuru Mungu, maduka yangu yanaendelea vizuri na yako vyema kabisa, na hapa pia nimeongeza maduka mengine matano sehemu mbalimbali, Tegeta, Mwenge, Makumbusho na sehemu mbalimbali nimefungua tena mengine Mbagala, sehemu nyingi tu nimefungua.
Asante sana. Na inakuwaje kwa kipindi kifupi kama hichi umeweza kufungua maduka zaidi ya sehemu tano ambazo tena ni maarufu na ni kubwa kabisa zinazofahamika kwa wafanyabiashara wa jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla?
Unajua nimeamua kufungua maduka mengine sababu kila siku mimi biashara nimeshaizoea. Na mimi kipaji changu kikubwa ni maduka. Maduka ni yangu mtu, maduka yako ndani ya moyo wangu. Kila nikifungua, nikifanya biashara napenda nifungue duka lingine sehemu mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam.
Lakini kuna tetesi kwamba watu wanasema hivi sasa umekuwa ukijihusisha na biashara nyingine tofauti na maduka, kwamba umekuwa ukionekana ukiuza magari. Je, magari haya umekuwa ukiyauza kama dalali au umekuwa ukiyauza kwa namna ipi, au ndio umeingia moja kwa moja mazima kwenye biashara hii ya magari?
Hapana, mimi siuzi magari na sifanyi biashara magari. Mimi siuzi magari na sifanyi biashara magari. Mimi magari nanunua kwa mtu, kama mtu akikwama anauza gari lake nanunua, natembelea, nikichoka nauza, nanunua lingine kama hivyo. Lakini mimi sifanyi biashara magari, mimi magari nanunua kwa ajili ya kutembelea. Mtu akikwama anakuja kwangu, Bamkali, nauza gari, nanunua, natembelea, nikichoka nauza, nanunua lingine, ndio hivyo.
Na labda hebu tuambie kwa kipindi labda cha mwezi mmoja hivi unaweza ukapokea magari mangapi ya watu ambao wamekwama?
Kutegemea sasa, kuna muda mwingine unapokea magari matatu, manne, matano. Mimi nikinunua asilimia, mimi nikinunua gari nikishanunua, akishaniletea mtu amekwama, nanunua, napeleka sehemu naliuza. Lakini sikai nalo sana. Nikishanunua gari kakwama mtu, nanunua gari nauza. Lakini ndio kama hivyo, lakini sifanyi biashara magari kwa sababu nafanya biashara. Mtu akikwama analeta gari kwangu, nanunua, nampa pesa, mimi naenda kuliuza tena gari kwa faida nyingine.
Aha, kwa maana hiyo kumbe wewe umekuwa ufanye biashara magari isipokuwa unapokea kwa watu waliokuwa wamepatwa na misukosuko kidogo katika mienendo yao ya maisha, wewe unalichukua unalinunua. Je, huwa wanakuuzia kwa bei ile ile ya thamani ya soko au huwa wanakupa kwa kiwango cha chini kidogo kwa sababu wamekwama?
Mtu huwezi kuuza gari ulionunua likiwa mpya, tofauti ukishatembelea lazima unauza bei ya chini kidogo. Na mimi nanunua kwa bei ya chini nikauza bei kubwa kidogo, na ili nipate maslahi.
Lakini huoni hivyo kama ni kuwa komoa vijana wenzio,
Kivipi na wakomoa, labda sija kuelewa vizuri.
kwamba mtu anapokwama, kwa nini usimsaidie fedha yeye akajikwamua, badala yake unachukua mali yake kama gari au kitu kingine, wewe ndio umpatie fedha?
Sababu hakuna cha bure, mimi sijai kuona labda nichukue pesa nikampa mtu. Sijai kuona mtu amechukua hela kitu cha bure akampa mtu. Lazima gari lake anauza ili apate kitu. Sababu ananiletea mimi ambaye mkali nauza, hakuja kwa nia ya kukwama, amekuja kwa nia anauza gari. Kwa mkali nauza gari langu. Lazima ninunue mimi nikikwama, naona linanifaa kama maslahi yangu napata maslahi, lazima ninunue nikauze.
Na vizuri sana. Na unawaambiaje hawa wanaotangaza habari kwamba Mkali Wao hivi sasa ametanua wigo wa biashara na kuhamia kwenye biashara ya magari?
Mimi nawaambia tu watu mimi sifanyi biashara ya magari, na ila pia mtu akikwama ndo nanunua gari niuze. Mimi nafanya biashara maduka sehemu mbalimbali, biashara mbalimbali jiji la Dar es Salaam. Na pia nataka nikuambie kitu kimoja na nikuulize kitu kimoja. Kuna watu wanaesema, na wakanusha, ni watu wanaesema magari, mimi nachukua magari ya marafiki zangu, magari ya watu natembelea, mimi siwezi kutembea gari la mtu, mimi nanunua kwa hela yangu. Kama mtu ana uhakika gari la mtu, mwambie anilete kwangu, aniulize mimi, afuate mwenye gari amuulize.
Mimi amfuate mwenye gari amuulize kama gari la kwake, gari la kwangu. Nawaambia watu wanasema mali ya kakangu, mali ya ndugu zangu, basi mimi nawaambia hivi, mimi sina kaka. Mimi kwetu kifamilia tumezaliwa, niko mimi na familia zangu, mimi ndo wa kwanza kuzaliwa. Lakini mimi mali nanunua mwenyewe kwa hela yangu na sina kaka na sio mali ya mtu. Nawaambia watu wanaongea. Unajua katika maisha huwezi mtu akikuongelea ujue huwezi kuongelea mtu una kitu, anakuongelea mtu kishakuwa na kitu.
Na unadhani ni nini hasa chokochoko hizi zinapotoka?
Siku zote kwenye maisha sisi wa Afrika tunapenda sana wivu. Wivu ndio unakuwa unasonga mbele sana. Kikubwa na nawaambia watu tufanye kazi, tusifuatiliane, usifuate maisha ya mtu, fuata maisha yako, maisha yaendelee.
Na vipi watu wanasema tangu umeanza kupata pesa umekuwa ukijitenga na jamii. Yaani umekuwa ni mtu usiyekuwa na marafiki, ni mtu wa kuwa peke yako peke yako, ni mtu wa kujisikia sikia, ni mtu ukifika sehemu yani ukishampungia mtu mkono basi hutaki hata kutia neno tena zaidi hapo. Hii ikoje hii bwana Mkali?
Unajua mimi nasema kwa sababu nasema sina marafiki, sababu mimi siendi baa, sinywi pombe, sijai kwenda baa na siingii baa na sijai kunywa pombe na sijai kula kuvuta sigara sehemu yoyote. Mimi napenda tukikutana mtu na marafiki wengi pia nafanya biashara sehemu, ila makundi sina makundi sehemu yoyote. Mimi ni zangu, nikitoka nyumbani kwenye biashara zangu nakuwa busy na biashara zangu, ila marafiki ninao pale, mtu akikuta madukani napiga naye story basi, ila sina urafiki nikakae makundi sehemu, muda wote niko busy.
Unawashauri nini hawa wenye vijimaneno maneno?
Na washauri kitu kimoja, fanyeni kazi vijana au wadada au wamama au wakaka, watu wote, jamii yote nawashauri tufanye kazi, tusifuatiliane. Ukitaka kufuatilia maisha ya mtu utachelewa kufanya yako. Fanya kazi ili ufanikiwe kwenda mbele.
Kwenye biashara zako huwezi kutoa nafasi za ajira kwa hao wanaoleta maneno?
Ajira mimi nawapa watu, mimi sababu asilimia wengi wanaletea watu ajira, wengi nimetoa kwa watu mbalimbali Dar es Salaam, nawapa watu. Sababu huwezi kuwapa watu wote ukawapa kazi.
Labda huoni kama kufanya hivyo itapunguza punguza maneno wale wa kukaa mitaani, ukaambia sasa bwana, ukawekea tangazo bwana, yeyote yule anayeona hana shughuli ya kufanya sasa Mkali Wao yupo kwa ajili yao.
Mimi nawashauri tu kitu kimoja, siwezi kuajiri watu wote nikasema nitawamaliza wote, hapana. Mimi nawashauri tufanye kazi, pambane, ujiajiri mtu basi. Tufanye. Hata mimi mwenyewe nilijiajiri, nimepita sehemu nyingi mpaka nimefikia, nimeteseka sehemu nyingi mpaka nimefikia hapa.
Wengine wanajua mafanikio yako yamekuja kiwepesi wepesi. Hebu wafafanulie hili.
Mimi nawafafanulia, mimi mwenzangu maisha sikuanzia Dar es Salaam. Siku zote nawaambiaga watu mimi nimesota maisha. Nimeanza Moshi, nimevua samaki, nikaenda Mtela, nimeenda sehemu nyingi, nimebeba hadi zege mimi mpaka unavyoniona.
Asante sana. Kwa habari za uhakika na zilizofanyiwa utafiti wa kina, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment na kubonyeza kengele.